Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania kuelekea mchezo wa Jumapili hii tarehe 16 ya mwezi wa 10 mwaka 2022, tukiwa tunatarajia kushuhudia mchezo wa marejeano katika mkondo wa pili in the second preliminary round, mchezo kati ya timu ya Al Hilal ya Sudan dhidi ya timu ya Yanga, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 3 kamili usiku kwa majira ya Kitanzania kutokea huko nchini Sudan katika mji wa Khartoum kwenye uwanja wa Al Hilal Omdurman. Basi nitaomba ufahamu taarifa muhimu zaidi. Basi taarifa muhimu nazo ni referee atakayesimama kuendesha mchezo huo, yani Pilato wa mchezo huo. Unaambia kwamba Tessema Pilato Al Hilal vs Yanga. Referee wa mchezo huo anaitwa Tessema. Basi nitaomba ujue rekodi zake na aina ya maamuzi ambayo huwa anayatoa. Je, ni kama wale wengine ambao huwa timu wenyeji wanampa faida zaidi? Basi mfahamu Pilato huyu katika mchezo huu wa marejeano Al Hilal dhidi ya timu ya Young African. Kwa mujibu wa CAF, mwamuzi wakati wa mchezo wa marudiano baina ya Al Hilal dhidi ya timu ya Yanga anatokea Ethiopia, anaitwa Bamlak Tessema ambaye yuko katika orodha ya waamuzi wa 4 kutoka barani Afrika waliotajwa kuchezesha michuano ya fainali ya kombe la dunia mwaka 2022, fainali zitakazofanyika nchini Qatar. Yanga wajipange kufanya vyema ndani ya uwanja kutokana na historia nzuri ya Tessema kuchezesha kwa haki pasipo kuangalia ni nani mgeni au mwenyeji. Michezo 20 iliyopita ya ligi ya mabingwa pamoja na kombe la shirikisho Afrika inaonyesha refa huyo ametoa penalti 6 ambazo kati ya hizo 3 zilipatwa na timu wenyeji na nyingine 3 alitoa kwa timu zilizokuwa ugenini. Katika mechi hizo 20 alizochezesha Tessema, mara 11 timu wenyeji ilipata ushindi na mechi 6 zikimalizika kwa sare, huku wageni wakipata ushindi mara 3. So moja kwa moja hapo ishafahamika kwamba referee huyu haangalii nani yuko nyumbani, haangalii nani yuko ugenini, anachezesha mchezo wa haki. Hii inaweza ikawa ni bahati kwa namna moja au nyingine upande wa Yanga. Zile vurugu zinazofanywa na wachezaji wa Al Hilal wakiwa katika uwanja wa nyumbani, basi tutegemee kama Yanga wakiwapa timu ya Al Hilal pressure, basi wanaweza wakapata matokeo sahihi, maana na mwamuzi anazingatia haki, sio nani yuko nyumbani au nani yuko ugenini. Na hii tumeshuhudia katika soka la Afrika, anayekuwa nyumbani ananufaika zaidi ya yule anayekuwa ugenini. Lakini kwa refa huyo Tessema kutokea Ethiopia, basi tutegemee mambo mazuri kwa upande wa Yanga iwapo wakifanya vizuri. So kilichobaki hapa ni wachezaji wenyewe kuamua kupambana zaidi. Basi katika post hiyo iliyopostiwa na Sports Arena ya Wasafi TV, moja kwa moja comment ziko kama ifuatavyo. Anaitwa Madayu Yanga anasema hivi, huyu hanaga masihara, ni bonge la refari, huyu hawezi kupendelea wala kula hela za mlungura, na sababu mwezi ujao anategemewa kwenda kuchezesha kombe la dunia, ko akiharibu atakuwa amejichimbia kaburi mwenyewe. Yanga tushindwe wenyewe. Alafu ameweka emoji za kucheka. Arvin anasema hivi kwamba kashapokea bahasha kwa Waarabu, utopolo washaliwa na wakienda shirikisho pia wanaliwa, yani kiufupi tuko nao bamba tu bamba. Haya, mpaka tuhakikishe wamerudi mchangani kucheza na Genda Heka ya Tukuyu na Mbuni FC. Anaitwa Melita Classic Shoes anasema hivi, Yanga hamtoboi hata achezeshe Nabi, hamna uwezo wa kuifunga Al Hilal bana we. Haya, anaitwa Aya Mianga Matias anasema hivi, Al Hilal watapata penalty kipindi cha kwanza, tena makosa yatakuwa ni ya Kibwana Shomari. Haya, huyo na dua yake mbaya basi. Haya, tukiachana na huyo, komenti za mwisho ambazo napita nazo, anaitwa Musa Arthur anasema hivi, mpaka hapo naona penalty wanapata Al Hilal mapema tena, kama wanapata penalty mapema sana tena na beti Al Hilal kupata penalty. Anaitwa Kijunga Hari anasema hivi, huyo hana mbambamba kabisa, hawezi akapokea posho za soda ili akaihujumu timu fulani, kwa hiyo msije kujitetea kabisa mkifeli. Anaitwa Noja Noja anasema hivi, wakacheze mpira wasitegemee refa. Nguri Morris anasema hivi, huyu refa hawezi kuboronga akose kombe la dunia. Haya, mimi komenti nyingine naachana nazo, Tuishie hapo. Huyo ndo refa wa mchezo Al Hilal na Yanga, anaitwa Tessema kutokea Ethiopia, mwenye rekodi nzuri na atakayechezesha katika fainali za kombe la dunia 2022 zitakazofanyika nchini Qatar. So ni refa mzuri, kilichobaki dakika 90 za Khartoum zitasema ukweli. Ndo hayo yaliyojiri katika mitandao ya kijamii. Utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment ya comment section. See you next time. Bye bye.